Levyne. Levyne. Levyne.
Hello, what's up, what's up guys again. Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So mnaweza shinda like Levyne siku hizi amekuanga haja post at every time. It's because of like najaribu kushughulikia vitu ambazo zimekuwa kuwa ngumu hapa hivi, vitu vimekuwa ngumu, vitu zimekuwa hard. So I've been trying my best kwamba nafuatilia hata kama si post, juu vitu zingine hata nyinyi mliniambia kwamba nisiweke on camera. So huwa na try my best, naona like nitafanya aje. Yeah, so guys, if it's your first time at LevyneTV, kindly subscribe, like this video na pia uachilie comment yako safi hapo. Ramsey, mambo vipi? So guys, the first thing ni kwamba I have good news, nasema kwamba God amework because last time uliona kwamba bahasha ambalo Ramsey alikuwa amekuja kupea Farida, aliweza kuangalia ndani na akakosa documents zilikuwa ndani. Na ni kwamba nguvu za kishetani ama nguvu dark powers ziliweza kutumika, na kuna watu wengi hawaamini kwamba nguvu za shetani ziko. Nguvu za shetani ziko, nguvu za uganga ziko, lakini mimi kitu naweza waambia ni kwamba msiegemee nguvu za uganga ama nguvu za shetani, hazisaidii. Zitakusaidia kwa muda mfupi, lakini kwa muda mwingine zitakufanyia kitu mbaya. So mi niko hapa hivi, niko na Ramsey. Ramsey atawaambia what happened, tujue kuna vipi. So guys, stay up until the end, msitoke, zidi kutuombea. We're not passing through easy time, lakini tunajua kwamba God yupo, nanyi mko, mtaendelea kutuombea na kila kitu kitakuwa sawa. Ramsey, mambo vipi?
Fresh. First mimi nasema by then mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa niko poa na niko hai by the way. Yaani napumua in short. Najua siku zote wanasemanga pumzi ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu ametufanya nini, ametujalia nacho. Siku ikifika kama kweli siku zimefika zako pia zimetimia, basi inakuwa Mwenyezi Mungu ameamua kuwa pia upumzike. Unajua hapa duniani inasemekana kuwa tulitumwa tufanye kazi. Unaona? Na tulitumwa tufanye kazi kama sijui wa nini wanaita maabusu, hapana, kama wanawake Mwenyezi Mungu. So ikifika siku aone basi mwisho wako umefika, basi inahitaji pia upumzike, basi atafanya nini? Ataondoa pumzi yako basi na itapaswa upumzike. Lakini kwa sasa ndio maana unaona tuna fight, na naweza sema kufight tuna fight ni, na unaona kama vitu zenye zimekuwa mingi zenye zimetokea ambazo unaona kuwa tuna win ni nguvu yake Mwenyezi Mungu. Mimi siwezi sema ati ni nguvu yangu ama ni nguvu ya brother yangu Shedi, unaona, ama nguvu yako ama ni nguvu yako, hapana, ni nguvu ya Mwenyezi Mungu. Cause kama si Mwenyezi Mungu, by the way, vitu mingi saizi hapa hata zingekuwa saizi zimefanyika mingi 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 tena zaidi, lakini nguvu ya Mwenyezi Mungu ndio inafanya hata paka sasa tumesimama hapa hivi, tuko na nguvu ya kuongea. So ninaona tuko hapa hivi na Levyne na niko na kazini yangu Van na mimi mwenyewe niko hapa hivi. So guys, last time mliona kila kitu venye ilikuwa, venye kila kitu ili end after nimeletea bro alinituma nilete zile vitu ambazo zilikuwa za Farida. Mimi nikazileta, mliconfirm kweli zilionekana after Farida hajafika, unaona. Na after alifika, mimi kutaka kumpatia vitu, mimi hapo time ndio nilimpatia, na ikawa kuwa ile bahasha ambayo ilikuwa na vitu ikapatikana kuwa iko empty. So ikawa swali mkuti sana ambayo pia mimi ilinikulisha akili sana, cause nilishindwa kabisa, cause unajua lazima mimi pia mimi niliogopa, cause nianza kujiuliza sasa itasemekana jamii itatokea ama itakuwa mimi nilikuwa niko aje ama mimi ndio nimefanya tukio kama hilo likafanyika, unaona. So ilikuwa vitu mingi sana zenye zilikuwa zinanikulisha akili. So imekuwa huku na huku, maombi nini na nini, vitu mingi sana, so that ndio tukitrai kuona venye kila kitu itakuwa, unaona. Tujakuwa tuki upload anything, lakini tulisema kuwa kuna time vitu zingine hatuwezi kuja tukaeka kwa social media, hizo ni vitu zingine za family. So imekuwa ni maombi after maombi.
One thing mimi naweza sema kwanza, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa za vitu zenye zilikuwa za Farda. Sijui kama naruhusiwa niseme ukweli wote ama cause zile vitu zilipotea, naweza sema zilipotea zikiwa kwa mkono wangu, unaona?
Yeah, sema, sema, sema.
So mimi first thing tunasimama hapa niseme ni not that natetea Farda ama not that naonea Farda, hapana. But kitu kingine naweza waambia ni kuwa msiblame sana Farda, msimblame sana, cause hapa katikati there's something ambayo inakula hapa chini, unaona, ambapo wewe mwenye unatry kufight na sisi, wewe unatumia nguvu za giza, but mimi kitu kimoja inakwambia ni sisi tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu yuko na tunatry kupigana, sisi tunapigana na wewe na nguvu ya Mwenyezi Mungu. So kama you believe kuwa utaweza kushindana na Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye alikuumba, na hata huyo mwenye unamwamini yeye ndiye amemuumba, ama mwanakwambia fanya hivi, pia Mwenyezi Mungu ndiye amemuumba, basi nikwambie basi unafeli, unafeli kabisa. Cause kama ni mtihani basi je, utapata hata 2%? Cause kinaweza sema ni after maombi imefanyika by the way, kwa hizo siku zenye zimepita, na tukaweza kuelekezwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, na penye alituelekeza kweli kweli tulikuwa na wewe, si ndio? Na brother yangu Shedi, ni tukaenda penye ulituelekeza kweli, mchungaji penye alituelekeza, na appreciate sana cause mchungaji, yani sijui niiekeaje, cause ni kitu ambayo wengi wenyu mwezi mkabelieve, but wenye tumekuwa hapo hivyo sisi ndio tunaweza believe, cause penye pastor alituelekeza, cause alituambia kuwa hizo document kuwa ziko mahali fulani wa fulani fulani na kuwa zimefukiwa. Nikisema zimefukiwa ni zimechimbiwa mahali then zikawekwa zikazikiwa hapo hivyo, ndio kufukiwa ya nena. So after tumeenda hivyo venye alikuwa ametuelekeza, tukaenda na yeye na akaomba na kuwa akatuambia kuwa tufanye jukumu alikuwa ametuambia tufanye, na kweli venye tuliweza kuchimbua pale alikuwa ametuambia hapo ndio ameombea na hapo ndio tunachimbua, hapo kwa ndio tuliweza kupata hizo document za Farda penye Levyne, Levyne,
Nini mbaya na huyu tena?
Levyne,
Huyu.
Levyne,
Kai. Huyu ni nini mbaya tena?
Levyne,
Huyu ni nini mbaya tena?
Levyne.
Hebu pigie mtu wa nduthi. Pigie mtu wa nduthi haraka tuende hosi hapa.